Playlist, playlist, My playlist, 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 playlist.
Karibu sehemu ya pili ya My Playlist baada ya kile ulichokiona sehemu ya kwanza ambapo Edu Boy alikuwa kwenye maandalizi ya kutengeneza beats na maproducer kwenye kukamilisha cover ya ngoma ya Professor Jay Hapo Vipi. Sehemu ya pili ya My Playlist kutakuwa na kitu gani? Karibu tuweze kwenda pamoja.
Yeah, mambo vipi watu wangu? Naitwa Professor Jay wa Mitulinga, Mr. Red Carpet, the heavyweight MC, mbunge anayeongoza binadamu na wanyama mikumi, au sio? Leo niko ndani ya Square Music, niko ndani ya bonge la kipindi My Playlist, na nimeambatana na mwanangu Edu Boy kwenye kufanya mambo kadha wa kadha ndani ya Square Music, Clouds TV baby.
Playlist, playlist, My playlist, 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 playlist.
Kwa idea hii ngoma nilipata muda mrefu, mwaka 2005 na vitu kama hivyo, lakini nilipoenda kwenye tour yangu ya Europe, nilipokuwa Uholanzi, nilirekodi kwenye studio inaitwa Wow Power, lakini ilikuwa inaitwa Hapakati Chembe Kidevu, lazima ukae. Lakini tulivyorudi Bongo hapa tukapata idea nyingine, tukasema na lazima tuifanye hapa hapa. Kulikuwa na studio 41 Records pale, kulikuwa na mwanangu Dunga Lama pamoja na kina Rufunyo, kwa tuliifanyia pale. Na idea ilivyokuwa ni kwamba ilikuwa tunataka tutengeneze kitu kingine kama kinahusisha bounce na hip hop na vitu vingine kama mnavyojua Mandugu Digital na watu wengine kama hivyo. So tukaitengeneza pale ndani ya studio 41 Records chini ya producer Lama Dunga pamoja na Rufunyo.
Yo, hapa kaa chembe kidevu, lazima ukae, sijakamilika binadamu, nikikosea usinishangae. Maisha somo, kanuni hatujapewa, ziba mdomo. Ah, turudie, turudie, turudie. Nimepanic, nimepanic.
Ya Edu Boy nilimfahamu muda kidogo, nadhani si mwaka kama miaka minne, mitatu, minne, mitano, kwenye Super Nyota ya Clouds TV, Clouds FM, walikuwa wanafanya ziara zile za Fiesta na vitu kama hivyo. Ni mmoja kati ya wasanii ambao kiukweli nilikuwa naona ni upcoming artist ambao wanaweza kufanya vizuri. Hata siku nilipopata simu yake ananiambia, brother, nataka nifanye kitu kwenye wimbo wako Hapo Vipi Hapo Sawa. To me watu wananijua, wananielewa kwamba napenda sana kusupport wasanii wapya, nataka nisikie flavor tofauti, nataka nisikie kitu tofauti kutoka kwa watu tofauti. Na nilikuwa namfuatilia Edu Boy pia muda mwingine nilimsikia kwenye ngoma yake ile na Bill Nass.
Ile matusi ya Linux Sande Mjeda, kajona mwenye nuksi japo alinjenga.
Ni maisha tunapitia tu.
Yankila nisaidie nishiriki Super Nyota, akasema hawezi ye mwenyewe.
Na mimi unajua napenda hip hop, kwa hiyo nilikuwa naangalia watu wapya ambao wanaweza kaja. Nilihamasishwa naye kabla sijasikia simu yake, nilikuwa nasikiza ngoma ambazo nilikuwa nikimuona pia akifanya. Nilikuwa ni mmoja kati ya artist ambao nilisema ipo siku atafika mbali, na kweli Mungu amebariki. Unaweza kuona watu kama kina Edu Boy anaweza kupata confidence akasimama sehemu akakosoa akafanya vitu ambavyo sisi wengi muda mwingi tulikuwa tukifanya way back in the days. Kwa aliponiambia anataka urudie ngoma kubwa kama Hapo Sawa, I was like, ah, huyu jamaa anataka imbe nini ndani Hapo Sawa? Lakini ya leo nimepata bahati ya kuja hapa na kusikia kile kitu anachotaka kukifanya. Ni kuahidi tu kwamba nilishangaa sana. Watu wangu wote wameshangaa kuona kwamba kuna mtu anaweza akafanya cover lakini akatengeneza kitu kizuri hadi mwenyewe unafurahi. Yaani mtu anarudia ngoma yako hata mwenyewe unasema man, hivi vitu ndio tulikuwa tunavihitaji kwa muda mrefu. Hivi ndio vitu tunavyovihitaji na lazima vipate support. Sababu tunahitaji kupata watu wapya, new faces na vitu vingine ili watu waweze kwenda mbali. As long as anaweza akafanya kitu kizuri zaidi ya kile ambacho tulikuwa tunafanya. So naamini anachokifanya Edu Boy kitaenda kuwasumbua na kusababisha mshangao mkubwa sana kwa jamii ambayo itaenda kusikiliza kipindi hiki cha My Playlist. Kwa wimbo kama Hapo Vipi Hapo Sawa ni kwamba hii ni kama blessing ya pili, kwa sababu wakati tumeurekodi mwaka 2007 nakumbuka tukafanya remix pale pale studio, tulipata mizuko, walikuja watu wengi ambao walifanya. Nakumbuka ni kama alama kwangu kwa sababu katika remix ya Hapo Vipi tulifanya na Marehemu Mangwea, Mwana FA, Babu wa Kitaa, Lord Eyez, Ray C, yeah, na Chidi Benz, wote walikuwepo huko, tukafanya kile kitu kama vile remix kwa kipindi kile, na yote iko kwenye album ya Aluta Continua. Lakini pia video ambayo tulishoot ya inanikumbusha mbali kwa sababu wengine wametangulia mbele za haki, watu kama kina Jiz Mabovu walionekana mule ndani ya video. Mungu lazima alipe marehemu Albert Mangwair, pumzika kwa amani kamanda, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inanikumbusha hivi vitu. Kwa hiyo Edu Boy aliponiambia kwamba anataka afanye Hapo Vipi Hapo Sawa, Ikanikumbusha mbali sana, nikasema man, huwezi kubana hivi vitu vingine ambavyo watu wanataka kuvifanya, kwa sababu hatufanyi kitu kwa ajili ya ubinafsi, tunafanya hivi vitu kwa ajili ya game, na unapomwona mtu anataka afanye na kuboresha kwenye game ambayo ipo. Edu Boy amekuja na idea nzuri sana ambazo amezifanya. Hii yote for the love of the game.
Maisha yenye kamari, hatari ndani ya safari, kichwani vina kama mchanga wa bahari. Humwimiri wangapi mnawabashiri na kuwavisha mataji kwa vina vya tafsiri. Nikimwongelea Profesa Jay katika upande wa mziki, ni mtu ambaye ana nguvu ya kubadilisha mfumo au system nzima ya mziki. Nakumbuka alikuwa mwanzo alikuwa anapiga zile boom back boom back, kuna alipiga ngoma ya Feruzi yangu nilikupa uitunze mpenzi. Kuna alibadilisha ile system ya aina ya mziki. Kuna wasanii wengine pia wakaanza kufanya ule mziki, yani ni icon ambaye anaweza kubadilisha system na mfumo mzima wa mziki. Hata alivyokuja kuimba ile ngoma nipo kamili gado.
Surrender.
Nakumbuka kuna watu wengi sana walidisi, Professor Jay kafanyaje, Professor Jay kafanyaje, Professor Jay kafanyaje. Ila baada ile ngoma kutoka, watu vitu vingi vilizaliwa. Mimi nadhani hata akina Joe pia wametokea kule kule kwenye ile ngoma kulainika kwa wingi, kufanyaje kufanyaje. Mpaka sisi wenyewe tunakuwa tunaimba kwenye ngoma, unaweza ukasikia nimeimba sehemu imetokea pale, kwa sababu ni mtu ambaye ni mkubwa na yani kiufupi anaweza kubadilisha system na formula ya mziki yote, mkafanya anachokifanya yeye muda wowote ule akiamua yeye.
Ndegati mpaka chuo kikuu downtown kwa machizi na masista du, mikono juu. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Magharibi mpaka nyanda za juu, kanda ya ziwa, kaskazini mpaka east zoo, I'm coming through. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Yeah.
Excellent, excellent.
Napomwongelea Mheshimiwa Profesa Jay, kwanza leo ni kama bahati kwangu, ni mara yangu ya kwanza kukutana naye pia. Kwanza sikutegemea kwamba ipo siku nitakuja kukutana na Profesa Jay. Kwa hiyo pia nimefurahi. Na ni mtu ambaye ni mcheshi, mtu ambaye yani hana ile kusema kwamba kwa sababu mimi ni mheshimiwa labda nikae hivi nikae hivi. Ni mtu ambaye yupo kawaida kabisa, anaongea na watu vizuri, anaelekeza, alikuwa anaelekeza fanya hivi, imba hivi, itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nimependa sana, nimefurahi sana kukutana naye kwa kweli.
Itakuwa, lakini mimi nataka haya matamshi tu kiyatamka fresh tu itakuwa poa.
Anasemaje?
Ngoja ingize chorus hapo.
Sina doubt na wewe.
Yeye anaingiza mwenyewe.
Yeah?
Eh, anaingiza kama
Tamke tu vizuri, wala usio na wasiwasi. Hata kama unashindwa unaweza kuikata hivi akachop in baadaye.
ili huyu akifuata pia afuate. Ah.
So lazima upige one take kama jamaa anavyopiga ile verse nzima. Unaweza ukapiga hii ukarelax ukapiga hii. Kwa sababu ukipiga hii hadi na hii ni more than 8.
Professor Jay kama Professor Jay ni msanii mkongwe ambaye kaanza game la mziki kitambo sana, miaka hiyo ya zamani sana. Amefanya vitu vingi sana vikubwa, ameweza kushauri watu kuwa mfano wa kuigwa kwa wasanii, kwa maproducer ambao kama sisi tunaochipukia. Alikuwa anatugea motisha tukisikiliza nyimbo zake, vitu kama hivyo. Nimependa, najisikia furaha sana kutengeneza kitu cha msanii mkubwa sana cha zamani ambacho kimeweza kuhit. Nimependa sana.
Kwa kuwa kila kwenye kazi changamoto hazikosekani, je, ni changamoto gani wamekutana nazo wakati wakiandaa cover hiyo?
Changamoto ambazo zimekuwepo, unajua kurudia ngoma ya mtu pia ina maneno, zile pronunciation na vitu vingine vya maneno mawili matatu. Lakini pia unajua wasanii wengine kama kina Sherida au kina nani, unajua kukutana na sisi ni first time, kwa hiyo kuzoeana kwa ghafla tu studio inakuwa ngumu. Lakini tunashukuru kwamba watu wameweza, tumeelewana vizuri na tumeongea vizuri, tunaelekezana vizuri. Nishukuru sana timu nzima ya My Playlist kwamba kina Frida, kina nani, watu wamekuwa cooperative kufanya kazi ambayo iko sawa. Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba kuhakikisha tu ngoma inaenda sawa. Kwa hiyo kwenye studio mnapotaka kufanya ngoma iwe kali, alafu tumekutana watu kama 7 hadi 10, mawazo ya kila mmoja yale hadi kuyaweka pamoja. Tulitegemea tutatumia masaa mawili matatu, lakini hapa tunaenda kwenye saa 5. Tumededicate. Na mimi niwaambie tu wa Tanzania, nimetoka Mikumi moja kwa moja kwa ajili ya project kama hii, kwa sababu nilisema kwamba lazima nitoe mchango kwa wasanii wengine ambao wanadhani kwamba naweza nika contribute something kwao. Lakini nikasema no, lazima nipate time ya kukutana na Edu Boy, nikutana na My Playlist, nikutana na kina Cherida, nikutana na kina Hit Beats, kina Abidad na watu wengine. Ni kitu kikubwa kwangu kwa sababu mimi bado ni mgodi unaotembea, ni kama buzwagi uiongezee miguu. Kwa lazima nione vitu vipya na nichanganye na ukongwe. We take the old to the new and new to old na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Hii ni time nzuri sana kwangu kushare na watu tofauti, wengine nawafahamu, lakini wengine sikuwa nawafahamu, so nimepata experience pia na exposure kubwa ya kuweza kushiriki.
Changamoto yangu kubwa sana, kwanza sikuwa na confidence. Sababu nakumbuka nimeingiza tu nusu verse nikasema, nikamuita Fred nikamwambia, ah, mwanangu vipi unaje nimeimba vizuri? Sababu yule nipo na mtu ambaye amefanya mambo mengi sana, ana verse zaidi ya 300. Ashaimba ni verse, kashaimba verse zaidi ya 300. Kwa mimi kurekodi mbele yake kilikuwa na moja ama nyingine sikuwa na confidence. Yaani nimefanya tu kwa sababu na uzoefu na rekodi, ila ile confidence imekuja mwishoni sana, ni sikuwa na ile confidence full. Na mimi si nini huko? Mimi najua naogopa ujue.
Yeah, sawa. Unataka uipige moja kwa moja mpaka ishe au unaweza ukafanya ukarekodi vipande, maana kuna vitu vinakunyima, unajikuta una struggle, unakuwa kama unaimba live, yani unakuwa na struggle.
Verse.
Ili subiri kwanza amalize kuseti, ana set vocal, yani ili usionekane kama unaimba live, inabidi uzingatie kwamba sehemu fulani nikifika ni stop, ili baadaye ni nini, usijue huu ni umeme unaunga, as long as hutaki kwenye picha.
Abidadi. Na quiet.
Uko sawa, nzuri, sema ongeza minato sana. Unajua profesa ananata.
Naomba nikaisikilize. Naomba nirudie niongeze minato. Kitu kingine ambacho kwa na nanili ni kuwa kwenye kuipata tone, kwa na SJ bro anaweza akakubaliana na ladha yangu, hiyo pia ilikuwa ni moja ya changamoto. Kitu kingine kwenye uandishi, kwenye kubadilisha maisha, sababu nilikuwa nafanya wimbo mkubwa sana, nilikuwa nafanya wimbo wa taifa ambao hata usikize vijana wenzangu tu, sababu pia lengo langu wasikize hata watu walioko maofisini, kwa sababu kuna watu ambao kaanza pia nafanya muziki walikuwa vyuo vikuu, sasa hivi wako maofisini. Mimi nikiachia ngoma hawezi wakanisikiliza, ila kupitia hii nyimbo itanisaidia wenyewe wanisikilize na kujua nafanya nini. Kwa pia je, nilichokiandika kitashawishi yeye akipende, sababu cha kwanza ninachokifanya akikipenda yeye, nadhani hata wale watakipenda, sababu wale wanamwamini kwamba Professor Jay akipenda kitu basi kitakuwa kizuri. Kwa kwenye uandishi wangu nilikuwa na hofu sana, ndio maana nikawa naimba kidogo kidogo. Abidadi, unaonaje hapa pazuri? Hapo unaonaje? Nilikuwa namuuliza chini kwa chini, mara bro akaniambia, ah, imba tusikie. Yaani moyoni ile confidence ikasema atakubali kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu ali appreciate na kukubali.
Sasa hivi umepiga kelele, unatakiwa uoneshe feeling ile. Ukikosea wasamee mpaka wakwache na kovu. Ukikosea usamee mpaka wakwache na kovu. Yaani ukikosea kusamee mpaka wakwache na kovu, ukikosea kusamee mpaka ukwache na kovu, iko kitu kama.
Kwa hiyo nawaomba Watanzania kwa ujumla, wana Afrika Mashariki, dunia nzima ambayo inamjua Professor Jay, waende wakasikilize wimbo ambao nimeufanya kijana wao, na naomba maoni yao, naomba support yao kwa chochote ambacho unaweza kuona labda hakiko sawa, unaweza kanishauri, itanijenga kuliko kuniambia tumefanya vizuri afu kumbe unakuwa unanidumaza kipaji changu, kuniambia hapo umekosea, itanijenga. Kwa hiyo naomba sana ndio akasikilize.
Hit beat, baby.
Rock City ID, Rock City ID.
Square Music.
Hapa kaa chembe kidevu, lazima ukae, sijakamilika binadamu, nikikosea usinishangae. Maisha somo, kanuni hatujapewa, ziba mdomo, jichungu usiseme usichelewa. Yeah, juhudi ndo kila kitu, bahati huja pale unapoishi vyema na watu. Akili yangu so uwanja wa majaribio, neno langu linaongeza faraja kwenye vilio. Elimu ni mtaji, la naishi kwa kipaji, na thamini changu kidogo kuliko kingi cha ahadi. Mjini vingi chakavu na nakshi nakshi, ukipenda mtelemko vumilia vilainishi. Maisha yenye kamari, hatari ndani ya safari, kichwani vina kama mchanga wa bahari. Humwimiri wangapi mnawabashiri na kuwavisha mataji kwa vina vya tafsiri. Kindergarten mpaka chuo kikuu, downtown kwa machizi na masista du, mikono juu, hapo vipi? Hapo sawa, hapo vipi? Hapo sawa, hapo vipi? Hapo sawa, hapo vipi? Hapo sawa. Magharibi mpaka nyanda za juu, kanda ya ziwa, kaskazini mpaka east zoo, I'm coming through. Hapo vipi? Hapo sawa, hapo vipi? Hapo sawa, hapo vipi? Hapo sawa, hapo sawa. Ili nifanikiwe nahitaji marafiki, ili nifanikiwe zaidi nahitaji madui. Na siishi kwa visasi maana chuki sijui. Tanzania halisi logo kwenye bega ndui. Mchaka mchaka tujaze vibubu. Mziki noma huna kosa na unatubu. Cheza na mimi usicheze na rada yangu. Sema vyote la pesa ndo mada yangu. Pori kwa pori na yeye ilifungua njia, konijua so nijua na kuniheshimu pia. Naishi biashara na daima siogopi hasara, na mara kwa mara hii busara huepusha madhara. Fanya ya Mungu dunia hata ukiminya, kufanikiwa so lazima ila kufa ni lazima. Na nipo ili nife, hilo halina kificho. Naitunza heshima yangu zaidi ya mboni ya jicho. Kindergarten mpaka chuo kikuu, downtown kwa machizi na masista du, mikono juu, hapo vipi? Hapo sawa, hapo vipi? Hapo sawa, hapo vipi? Hapo sawa, hapo vipi? Hapo Magharibi mpaka nyanda za juu, kanda ya ziwa, kaskazini mpaka east zoo, I'm coming through. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo sawa. Wewe bora mwanamuziki, mimi mwanamuziki bora, chati zetu hazifanani kama mafua na bora. Mwenye hekima huona haya na kujificha, bali mpumbavu songa mbele na kuvimba kichwa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Haiwezi kuwa sawa. Edu Boy, Edu Business, singethamini muda na mchango wa Prof Jay, maana pindi yana rap mimi natafuna vifungo mpaka leo, mheshimiwa kwenye game ka kiungo. Kuwa peke yangu ni siri ya mafanikio, na kuwa msiri sana ni ishara ya kuwa na hofu, na kuwa na hofu sio mbaya, maana wengi wa ovu. Ukikosea wasamee mpaka kwache na kovu, ukikosea wasamee mpaka kwache na kovu. Kindergarten mpaka chuo kikuu, downtown kwa machizi na masista du, mikono juu. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Magharibi mpaka nyanda za juu, kanda ya ziwa, kaskazini mpaka east zoo, I'm coming through. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo sawa.